Mtazamaji wa Laxy TV, kama ambavyo unashuhudia leo tumekuja Kitunda huku maeneo ya Kibeberu, nyumbani kwa kocha wa timu ya Under 20 ya Simba Sports Club. Zamani alikuwa anafahamika kama mchezaji mshambuliaji huyu wa Simba Sports Club, si mwingine ni Mussa Hassan Mgosi. Ana rekodi kubwa sana, ana idadi kubwa ya magoli katika michezo ya dabi, hakuna ambaye ameifikia. Yaani kila mechi alikuwa anafunga tu, alikuwa anafunga tu. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Mussa Hassan Mgosi. Kilichotuleta hapa ni kuongelea miaka 10 ya Patrick Mutesa Mafisango tangu kifo chake kiweze kutokea. Anamfahamu vipi? Kifo kilivyotokea, alikuwa katika mazingira gani na mambo mengine kama hayo. Kocha, habari yako?
Salama kabisa, vipi hali?
Mimi niko vizuri kama ambavyo unanishuhudia.
Nimefurahi kushuhudia, lakini vile kufika mpaka nyumbani kwa maana karibu sana.
Asante, nikupongeze, umewapita vijana wengi.
Nashukuru kama ulivyowapita wadada wengi.
Kocha, tuende kwenye pointi sasa, ikiwa ni siku ambayo ni ya maadhimisho ya miaka 10 ya kifo cha aliyewahi kuwa kiungo wa Simba Patrick Mafisango. Alifariki siku kama ya leo. Kwa kuhesabu ni takriban miaka 10 imepita, ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2012. Unamkumbukaje Mafisango?
Miaka 10 kwa hali ya kawaida ni mingi sana, lakini ukizungumzia kwa Patrick Mafisango ni mchezaji ambaye pia ana historia yake katika nchi ya Tanzania, lakini katika nchi ambazo amecheza, katika vilabu ambavyo amecheza, lakini kilabu kikubwa ambacho kimeweza kumheshimisha na kuweza kuweka rekodi yake mwenye mchezaji kutokana na kazi yake alikuwa anaifanya, kwa maana kujituma, lakini uaminifu, alipata umaarufu mkubwa na wapenzi wengi kupitia katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa ni mchezaji ambaye nimeweza kucheza naye ndani ya miezi mitatu au minne tu kwa kipindi ambacho anatoka Azam kuja kujiunga na Simba. Kipindi cha kujiunga na Simba mimi nilikuwa na mipango yangu tayari ishakamilika ya usajili kutoka Simba kwenda Motema Pembe ya Kongo. Kwa maana hiyo sasa, kwa maana nilikutana naye kwenye mashindano ya Kagame ambayo yanafanyika hapa Tanzania, ambayo nilicheza naye mimi nikiwa Simba na yeye pia akiwa Simba, na wachezaji wengine kama wakina Haruna Moshi na wakina Juma Kaseja, wakina wachezaji wengi wengi kwa kipindi hicho ambacho wanacheza, maana kwa ni 2009 kama sikosea, 2016 sijui na vitu kama hivyo, tayari kumbukumbu ya muda huo ushapita. Lakini mchezaji ambaye ameweza kujitengenezea rekodi yake kwa kipindi cha uhai wake, lakini mchezaji ambaye ameweza kuaminika kwa wachezaji, lakini vile vile kwa washabiki na viongozi. Lakini mchezaji ambaye kipindi ambacho nilichokuwa nacho nicheza naye nilimsoma katika kipindi ambacho yuko katika timu ya taifa ya Rwanda, lakini vile vile alikuwa anachezea katika timu ya APR kwa kipindi hicho ambacho tunakutana na Simba katika mashindano hayo ya Kagame ya Challenge, lakini vile katika timu za taifa ambapo tunakutana naye katika mashindano ya Kagame, mashindano ya Challenge, lakini vile CECAFA za timu za taifa. Ni mchezaji ambaye nilikuwa natamani siku moja tuweze kucheza naye katika timu moja. Kwa miaka imekwenda ni mingi, lakini mwisho wa siku akaja Tanzania katika timu ya Azam, pia tukaweza kucheza naye misimu miwili katika ligi, kwa maana akiwa Azam mimi nikiwa Simba. Lakini pia msimu wa tatu anakuja Simba na mimi na mipango yangu ya kuweza kuondoa, lakini niweza kufanikiwa kufanya naye mazoezi na kucheza naye mechi za Kagame ambapo tulikuwa ni mshindi wa pili kwa kipindi kile, maana tulifungwa finali na Moro United kama sikosei katika mashindano ya Kagame. Kwa ni mchezaji ambaye ameweza kuweza kuwa na wachezaji, ni mchezaji ambaye anaweza kuwa kiongozi, ni mchezaji ambaye anajitambua katika hali ya kawaida. Ndio maana pia aliweza kujizolea umaarufu mkubwa katika tasnia ya mpira. Lakini mchezaji ambaye ukizungumzia mimi kipindi hicho nacheza, ni mchezaji ambaye unaweza kumpanga namba yote na akafanya majukumu ya ile namba kama vile namba yake. Lakini uasilia wa namba ya Mafisango wengi walikuwa wanajua namba 6, sijui namba 3, namba ngapi. Lakini Mafisango alikuwepo hana namba maalum ya kusema bwana leo nikicheza namba hii mimi siwezi. Hapana, ni situation ya mechi ambayo inaweza kawepo na mwalimu akampa majukumu ya namba gani na akacheza vizuri kabisa, na ukasema bwana huyu anaweza namba hii, hafai, anafaa marehemu Mafisango.
Wakati kifo sasa cha Patrick Mutesa Mafisango kinatokea, wewe ulikuwa kule Kongo. Pengine unaweza ukatuelezea ni kwa namna gani ambavyo wananchi wa kule walipokea, lakini pia familia, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mmoja wa watu ambao walipokea msiba ule kule Kongo.
Kwa kweli walistua, lakini kama unavyofahamu Mafisango hakucheza sana mpira Kongo katika nchi ile ya mkoa wa Kinshasa, kwa maana Mafisango alikuwepo Mazembe ya Lubumbashi, kwa maana kacheza sana kule. Alipotoka kule miaka yake mingi sana kacheza mechi au kacheza timu akiwa Rwanda.
Kwa kile kifo kilivyotokea, mimi niko Kongo, kwa maana nilipata taarifa kutoka na watu wa Tanzania, lakini pia niliweza kuwakilisha katika timu ambayo anachezea, kwa sababu kuna wachezaji ambao pia wanamfahamu, walikuwa naye katika timu hizo za Mazembe kwa kipindi hicho, wakakuwa wanamfahamu na wakasikitika. Lakini pia timu ile siku ambayo ya mazoezi, kwa taarifa ile pia katika timu ile mwalimu aliweza kuvunja mazoezi, akasema bwana, kwa leo sio vyema kuweza kuendelea na mazoezi kwa sababu mechi zipo mbali, leo tupumzishe ili tuweze kuweza kufanya ni kumbukumbu ya mchezaji mwenzao ambao ni Mkongo. Kwa maana tulipokea taarifa zile, mimi nikaziwakilisha katika uongozi na mazoezini, basi akawa amevunjwa mazoezi kupitia hivyo. Kwa wachezaji wengi pia waliweza kusikitika kutokana na jinsi alivyokuwa, lakini walikuwa wanasikitika pia kwa maana ni muda mrefu ameondoka Kongo, hawajaonana naye. Kwa kuja kusema kumbe yuko Tanzania na miaka yote na tayari ashafariki. Kwa watu ambao walikuwa wanaamua kumuona, watu ambao pia kwa mimisi siku nyingi hajawahi kuona naye, ambao pia walishacheza naye kwa kitambo hicho, ukija kuleta taarifa za msiba afu mtu mpisha miaka 10 20 uje kuona naye, inaumiza kiasi fulani. Kwa maana kuna siku saba mimi nitaenda Tanzania, labda huyo atakuwa ni mwenyeji wangu, sababu wachezaji sisi tunatembea nchi nyingi nyingi. Kwa wengi waliumia na walistushwa na kifo hicho. Lakini vile vile taratibu za msiba zilizofanyika ilikuwepo ni wewe kuhamishwa kutoka Tanzania na kuja Kongo. Kwa msafara ambao kutoka Tanzania na msafara ambao tulikuwepo kule Kongo na wachezaji ambao walikuwepo wamecheza naye, tuliungana tukaenda airport kuweza kupokea mwili wa marehemu na kwenda mpaka nyumbani kwao, sehemu ambayo kuna kitongoji ambacho yeye ndo kazaliwa na wazazi wake ambapo walipo. Basi tukafanya taratibu zile zote za msiba kama inavyotakiwa, kwa maana tulilala siku ya kwanza na siku ya pili wakaweza kufanya taratibu zote kwenda kuzika. Kwa ni mchezaji ambaye pia alipokelewa pia kwa heshima kwa kule alipokuwepo, kwa maana kilichokuwa ni kuwa anaumiza wengi, hata rafiki zake wa pale mtaani. Ni mchezaji ambaye alikuwepo kwamba siku nyingi hawajamuona, kwa kuletewa taarifa zile. Kwa ni mtu ambaye alikuwepo anavuta hisia na hamasa za rafiki zake wa mtaani, kwa maana kipindi ambacho anaishi nao, lakini pia alikuwepo ni mtu wao wa karibu, kwa maana kulikuwepo ni msiba kuhuzunisha katika eneo lile ambalo alikuwepo anaishi, ambao amezaliwa. Kwa hiyo taratibu zote za mazishi zilifanyika na watu walikuwa wametoka Dar es Salaam wakaweza kurudi Dar es Salaam, kwa maana kutokea Kongo. Kwa sisi wa Kongo tuliendelea na taratibu ambazo tulikuwa kule Kongo, taratibu zote za misiba zilizomalizika na taratibu za kulala pale katika matanga na nini tulizifanya zote. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliacha alama katika sekta za mpira, lakini vile vile katika maeneo husika ya watu ambao walikuwa wameishi nao au walikuwa wamemzunguka, kwa maana Tanzania na Kongo na amini hata Rwanda, ni kuna kitu fulani ambacho amekiacha ndani ya mioyo ya ndugu zake, marafiki zake na watu ambao wameweza kufanya naye kazi kwa kipindi cha uhai wake.
Kocha Mussa Hassan Mgosi, umeniambia wakati ambako kifo kinatokea ulikuwa kule Kongo, ulikuwa ukichezea timu ya DC Motema Pembe. Pengine unakumbuka kikosi ambacho kilikuwa kikianza wakati huo, ukitarajia wachezaji kwa majina
Kwa upande wa Motema Pembe, kwa upande wa Simba,
kwa upande wa Motema Pembe?
kwa upande wa Motema Pembe, goalkeeper kuna mtu mmoja anaitwa Matampi ambaye ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Kongo ambaye alikuwa anacheza Mazembe, nafikiri sasa hivi yuko timu ya Lupopo kama sikosei. Namba 2 kuna mchezaji alikuwepo anaitwa Sadiki ambaye ni Mkongo, ambaye sasa mbadala wake alikuwa ni mtoto huyu ambaye anachezea Yanga sasa hivi Yaniki, ambaye alikuwa ametolewa na timu ya vijana amekuja na timu ya wakubwa, ndio alikuwepo wanashindana na
Kumbe Yaniki ni wa kitambo.
Yannick Bangala. Ni kijana ambaye kipindi hicho nafika kule ametoka kwenye timu ya vijana kupandishwa kwenye timu kubwa. Kwa wanafanya mazoezi na timu kubwa kama vile hapa Tanzania bila Simba imchukue mchezaji wa Simba B ambaye anaendelea naye katika kusoma nyakati, lakini vile vile kujifunza na kuendelea kucheza. Kwa hiyo ni watu kama hao ambao walikuwa namba 2 anacheza Sadiki, namba msaidizi wake alikuwa huyo Yaniki. Katikati pale kuna namba 6 anaitwa Sadam Lilongo ambaye alikuwa Mazembe, nafikiri kwa sasa hivi yuko Angola. Kulikuwa kuna mchezaji mmoja namba 5 ambaye alikuwa anaitwa Ladisi Bukese, naye ni Mkongo kule kule ambaye zamani alicheza Ufaransa huko, akarudi pale akaendelea kucheza kwa ambao nimekuta. Namba 4 kuna mchezaji anaitwa majina yamenitoka kidogo. Namba 3 alikuwa mchezaji mwingine kwa jina ambalo lilikuwa linalozoeleka sana kwa kuitwa Zododo. Namba 7 nilikuwa nacheza mimi. Namba 8 kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Majina yamenitoka toka sababu ni miaka karibia 10 ishapita 15, lakini kwa kuwakumbuka wengi ambao walikuwepo na wachezaji ambao sasa hivi wapo katika timu ya taifa, lakini wengi wao pia wameweza kustaafu na wengi wao pia wamekuwa ni makocha sasa hivi katika nchi ya Kongo na timu zao nyinginezo, lakini pia wengine wako professional nchi za nje. Lakini pia kuna kijana mwingine pia alipandishwa timu ya vijana na wakina Yaniki ambaye anaitwa Tusila kama sikosei, nafikiri yupo DTB sasa hivi wamemsajili. Kwa hiyo ni kikosi ambacho nilikikuta ni kikosi ambacho kilikuwa bora, na sababu ya ubora wa Motema Pembe na jina la Motema Pembe ndo mwisho wa mwaka huu ambao mimi nilikwenda katika misimu miwili. Ndio maana mpaka hivi sasa uisikii Motema Pembe katika mashindano labda ya Champions League, ya Federation. Naamini baada ya mimi kuondoka kule, timu pia nafikiri kulikopo kumeleta matatizo ya kuweza uongozi kuondoka, lakini uongozi pia ukaja ukagombana, wakagawa timu zile, timu zikawa mbili tena. Kwa ni utaratibu ambao ulifanyika kipindi hicho ambacho mimi nimeondoka, kwa maana hata ule umaarufu wa ile timu na ukubwa wa ile timu ikameweza kupungua. Lakini kwa Kongo kwa kipindi cha nyuma ulikuwa unazungumzia katika mji wa Kinshasa, unazungumzia Vita na Motema Pembe, ndio timu ambazo ni pinzani kwa mjini Kongo, kwa maana kwa mji wa Kinshasa. Na upande wa Lubumbashi utazungumzia Lupopo na Mazembe. Kwa wengi walikuwa wakidhania kwamba hizi timu ushindani wao labda ni Mazembe labda na Vita. Hapana. Yaani katika mkoa wa au nchi ya Kongo, kila mkoa unakuwa na timu mbili pinzani za utani kabisa kama vile Simba na Yanga, kwa maana miji hiyo sasa inaongozwa na timu hizo mbili ambazo ni kongwe na ni wapinzani. Lakini ukizungumzia katika nchi ya Kongo, hata Wakongo wenyewe wanajua kwamba Kinshasa ndio mji mkuu, lakini ndio mji ambao ni kila kitu ambacho timu zao kubwa ni Vita hii ambayo inaonekana katika mashindano ya nafikiri juzi kati hapo walicheza na Simba wakafunga 5 sijui 4, wakaja hapa wakafungwa nao 4. Timu ndio wapinzani ambao walikuwepo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo sijafuatilia kwa kipindi cha sasa hivi upinzani wao na ukubwa wao wa timu zile uko vipi, lakini vile vile ndio wachezaji ambao wanaambiwa sasa hivi wametoka wakina Inonga, wakina Mayele, wakina nani Yaniki, wametokea timu hiyo. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwepo na vipaji vingi, ni timu ambayo ilikuwepo na ukubwa wa nchi, lakini vile vile ilikuwepo ni timu ambayo inayo ushindani katika mashindano ya kimataifa.
Kwa upande wa Simba sasa, wakati ulipoenda kukutana na Mafisango kwenye mashindano ya Kagame, unaweza ukatukumbusha pia kidogo kikosi ambavyo kilikuwa kikipangwa?
Kwa upande huo kipindi hicho Kaseja alikuwepo goalkeeper, namba 2 alikuwepo anacheza kama sio Salum Kanoni basi kulikuwepo kuna Saidi Swedi kama sikosei. Namba 3 kulikuwepo kuna namba 2 alikuwepo anacheza Cholo, mchezaji mmoja hivi anaitwa Cholo ambaye alikuwepo Polisi Dodoma na sasa hivi yupo Zanzibar. Namba 3 alikuwepo kama sio Juma Jabu basi walikuwepo akina Shomari Kapombe. Katikati pale tulikuwepo tuna Nyoso, tulikuwepo tuna Kevin Yondani, wanabadilishana na akina kwa mchezaji mmoja yuko Kenya kwanza namba 6 na ijali limenitoa kidogo. Kwa kina Banka, Mohamed Banka, nilikuwepo mimi, alikuwepo Okwi, alikuwepo striker mmoja kutoka Nigeria kama sikosei, Emae Zichuku, kulikuwepo kuna Ulimboka, tulikuwepo kuna wachezaji wengi ambao walikuwepo, wakina Amri Kiemba, wakina nani wamenitoka toka kidogo, lakini katika timu ambayo tulikuwa tunacheza kwa maana katika Simba katika Kagame ile ni timu ambayo ilikuwepo na ushindani, timu ambayo ilikuwa bora, lakini katika swala professional utakuta timu nzima na professional wawili au mmoja ndio anaweza kupata nafasi, lakini kwa ukubwa wa timu. Lakini vile vile katika ushindani ni timu ambayo pia yeye mwenyewe alileta ushindani katika timu, kwa sababu katika kiungo ambacho kacheza namba 6 alikuwepo anacheza Mohamed Banka, kulikuwepo na Jerry Santo Mkenya, kulikuwepo kuna wakina Kiemba hao ambao wote ni midfield yao, lakini kulikuwepo kuna ushindani wa timu kwa maana wachezaji wenyewe kwa wenyewe, lakini vile vile ufanisi wa timu wenyewe ulikuwa ni mzuri, kwa sababu nafikiri ndio kipindi ambacho tulikuwa tumechukua ubingwa bila kufungwa kama sikosei. Kipindi hicho kama sikosei, kama sio hicho basi itakuwa labda ni miaka miwili mitatu baada ya kuchukua ubingwa bila kufungwa katika ligi ya Tanzania. Kwa ni mchezaji ambaye alikuja kuleta hamasa katika timu, lakini pia nilivyoondoka naamini yeye ndo alikuwa ni kapteni kama sikosei, walichaguliwa yeye na Kaseja kuwa viongozi wa timu katika timu hiyo ambayo ilikuwa nimeiacha, lakini timu ambayo walikuwa na mwendelezo wa hicho kitu ambacho wanakifanya kwa kipindi hicho. Kwa ni mchezaji ambaye alileta chachu ya ushindi katika mwaka huo, na nafikiri katika mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo Walishinda goli 5 kama sikosea, ambao pia Mafisango marehemu ni mmoja ambaye magoli ambayo alifunga. Kwa ni kitu kikubwa ambacho kilionekana katika historia yake, katika historia ya mpira wa Simba na Yanga, lakini katika mpira wa Tanzania ukizungumzia Mafisango katika mechi hiyo ni mtu ambaye alichangia mchango mkubwa sana katika eneo la midfield, lakini pia kufanikisha kuweza kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia magoli matatu ambayo Okwi alikuwa amekatwa na akatwa penalty, ni yeye ndio alikuwa anapiga pasi za mwisho kuelekea kwenye kufunga goli. Kwa maana ni mchezaji ambaye ameacha historia katika Simba, ni kipenzi cha wana Simba, lakini kwa Watanzania ujumla wote ambao ni wana michezo.
Kocha, kwa sasa ukitazama, najua bado upo katika familia ya mpira, unatazama mchezaji gani ambaye unaweza ukamlinganisha na Patrick Mutesa Mafisango kwa namna ya uchezaji?
Wachezaji kama wachezaji, kuna vitu vinaweza kuwa vinashabiana lakini sio moja kwa moja, kwa maana ukimwangalia yule Kanuti jinsi ya ukabaji wake na utolo aliokuwa nao, unaweza kusema pia ni wanashabiana katika hali hiyo. Lakini ukimwangalia mchezaji mwingine labda kwa upande wa timu nyingine nyingine hizi, Mafisango ni mchezaji ambaye alikuwa ni tough. Unaona kama Inonga jinsi alivyo, kwa maana ukabaji wake, ukija kwa akili utakutana kwa akili, ukija kwa nguvu utakuja kwa nguvu, ukija mpira wa kiuni sijui wa kibabebabe utakutana naye. Kwa maana wachezaji wengi ambao wanaweza kushabiana shabiana wapo, lakini mpaka uchunguze zaidi, lakini kumpata kama ambaye anaweza kavaa viatu vya Mafisango hakuna.
Kocha anasema kumpata mchezaji mwenye kalba kama ya Mafisango, jinsi ambavyo alikuwa akilisakata kabumbu pale kati, hakuna, ila amejaribu kuwafananisha wachezaji wawili. Amemtaja Sadio Kanouté, amemtaja pia Henoki Inonga Baka. Kocha, nikitazama picha hii ambayo iko mbele yetu hapa, ni miongoni mwa picha ambazo wewe pia ulikuwa ndani ya kikosi cha Simba. Picha nyingi sana zimepigwa. Kwa nini picha hii ndiyo ambayo umeichagua na kuiweka ndani kwako kama moja ya kumbukumbu zako?
Picha nafikiri zimekuwa ni nyingi sana, sema kwenye kuanguka, kwenye kupasuka, nafikiri pia ni kumbukumbu ambayo labda umeweza kuikuta leo katika, lakini picha zilikuwepo ni nyingi. Lakini vile vile ni picha ambayo nafikiri ni mechi ya Simba na Yanga ya Oktoba, tukisoma hapa ni Oktoba 2009 tarehe 31, na Simba ilishinda goli 1-0 na dakika ya 26 ambayo ni Mgosi alifunga. Kwa ni rekodi nzuri ambayo ilikuwepo katika leo umeweza kuikuta ikiwepo hapa. Lakini pia ukiangalia wachezaji ambao walikuwepo kwa kipindi hicho hapa, kwa maana alikuwepo goalkeeper, alikuwepo Kaseja, namba 2 alikuwepo Salum Kanoni, namba 3 Juma Jabu, namba 4 alikuwepo George Owino, namba 5 hapa alikuwepo Kevin, namba 6 alikuwepo Ali Chesa. Kija kwa namba 7 alikuwepo Haruna, nafikiri Dondo huyu hapa,
Ramadhani Chombo.
Ramadhan Chombo ya namba 10 na namba 9 anacheza Mgosi na Okwi, namba 11 anacheza Mohamed Banka. Kwa ni list ambayo ya wao wana Simba ambao wakikumbuka mechi hiyo ya Oktoba 31 2009 wanaweza kumbukumbu ya timu hii ambayo ilikuwa imefanya vizuri katika mwaka huo, kwa sababu nafikiri timu hii pia ndo timu ambayo ilichukua ubingwa bila kufungwa. Kwa maana hiyo, kwa maana ndo timu ambayo pia ilikuwepo katika mechi ambayo ilisimua sana ya Simba na Yanga, kama sio nafikiri ilikuwepo ni ya raundi ya kwanza. Ya raundi ya pili ilikuja ambayo Simba alikuwepo wanafunga, Yanga wanasawazisha, Simba anafunga, Yanga anasawazisha, mpaka dakika ya mwisho kabisa yale Chesa alipiga shuti mbali sana, tukawa tumetoka ushindi wa bao 4-3 ambao ndo Simba alikuwa bingwa.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, huu mchezo ulichezeka Oktoba 31 mwaka 2009, ambapo kocha Mussa Hassan Mgosi alikuwa mmoja ya watu ambao walikiunda kikosi hichi ambacho kiliondoka na ushindi katika mchezo wa dabi. Moja ya vitu ambavyo pia nimepanga kumuuliza Mussa Mgosi, kwa nini alikuwa akiziwini sana Dabi za Simba na Yanga, kwa sababu ana rekodi ambayo mpaka leo haijaweza kuvunjwa. Ana idadi kubwa ya magoli ambayo hakuna mchezaji yoyote ameweza kuyafikia kwenye michezo ya dabi. Mussa Hassan Mgosi, ulikuwa ukiwawini vipi Young Africans kiasi cha kwamba michezo mfululizo kila ukicheza katika dabi unafunga?
Mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo ni kubwa sana, ambayo labda inaweza kutoa siri kwa wachezaji waliokuwepo kwa hivi sasa kuweza kujitengeneza katika uhalisia huu ambayo unatakiwa kufanya vizuri, kwa maana kujiandaa. Lakini kitu ambacho kikubwa zaidi ilikuwepo, mimi sichukuli mechi ya Simba na Yanga kama ni kubwa au ni mechi ambayo inanifanya mimi niweke pressure ya kushindwa kufanya kazi. Mimi mechi ya Simba na Yanga nilikuwa naweka kichwani katika vitu viwili tu, maana moja, timu yangu ikifungwa basi umaarufu wangu na thamani yangu utakuwa umepotea. Lakini vile vile mechi ya Simba na Yanga kama nitakuwa sijafunga, basi nitakuwa sijaitendea haki klabu yangu na wananchi ambao wamekuja kuangalia mechi hiyo. Lakini vile vile itakuwa ndo nafasi ya mimi pia kuweza kuwa katika hali ya kawaida, kwa maana kifedha, kiustaa, kiumaarufu, kwa kile jina ambalo naitwa Mussa Mgosi, sababu katika position yangu mimi ni striker na striker kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo ikitokea sijafunga huwa najilaumu. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo nikaweka katika ukubwa ambao unastahili kuwa ukubwa wa mechi, lakini sio kuweka mechi ambayo inaweza ikanifanya sasa mimi nianze kufikiria kesho itakuweje au leo tunacheza itakuweje. Kwa vitu viwili ambavyo tutakuwa kufikiria wachezaji, kwa maana ni kuiheshimu mechi ya Simba na Yanga katika level yake, lakini pia ni mechi ambayo unaweza ukafanya kama ukiwa unacheza mechi na timu nyingine zozote. Sasa mimi kitu ambacho nikifanya mazoezini sasa hivi tunajiandaa kwenda kucheza na Simba na Yanga kwenda kucheza. Kwa maana hata mwalimu niko namwambia bwana, ili niweze kukusaidia katika mechi ya Simba na Yanga, kama utanipa nafasi ya kuweza kupangwa, basi mazoezini niweke tofauti na kile kikosi ambacho nakitegemea wewe kukipanga katika mechi hiyo.
Kwa nini?
Nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu naamini mabeki ambao watakuwa wamefikiriwa na mwalimu kupangwa au katika mipango ya mwalimu kupangwa ni mabeki ambao watakuwa na sifa zote katika timu ya Simba. Umeona, kwa maana kama nitaweza kuwapita hao mabeki nikiwa mazoezini na kuweza kufunga, basi katika mechi ya Simba na Yanga itakuwa ni rahisi. Lakini vile sio katika mechi ya Simba na Yanga tu, hata katika mechi nyingine tofauti tofauti. Kwa mwalimu alichukua kile cha kwangu ambacho nilimuelekeza au nilimwambia, naye pia akakifanyia kazi. Tunapofanya mazoezi, kwa maana mimi niko katika mpango wake, lakini anaweza kasiweka katika timu ile ambayo yeye anaifikiria, kwa sababu walimu wana mbinu nyingi za kuweza kufundisha kuelekea katika mechi hizo ambazo akijua basi hawa kutokana na falsafa, kutokana na ubora waliokuwa nao, kutokana na jinsi walivyo na hali yao, nafikiri nataweza kuwategemea katika mfumo wangu huu kucheza mechi ya Simba na Yanga. Sasa kule mimi kwenye mazoezi mwalimu kuniambia niweke tofauti. Sasa kwa kwangu tofauti, maana nitakuja kukabana wa kipindi hicho, kulikuwa kina Pawasa, kulikuwa kuna kina Amri Saidi, kulikuwa kuna kina Matola kwa kipindi hicho ambayo cha nyuma, kulikuwa kina Costa ambao ni mabeki shababi kweli kweli. Kwa maana kusema niweze kugongana nao, kuweza kuwapiga chenga, kuweza kwenda kufunga. Goalkeeper alikuwa Kaseja kwa kipindi hicho, kwa maana sasa inanipa wepesi mimi wa kuweza kufanya vizuri katika mechi zinazokuja. Lakini walivyoondoka watu hao kina Pawasa, kina Victor Costa, kina Amri Saidi, ikaja generation nyingine ambayo ilikuwa kina Yondani, wakina Juma Nyoso, wanafahamika kabisa kwa kibongo bongo, ni mabeki ambao ni wako fit kweli kweli, kwa maana mabeki ambao hawapendi pia kufanya vibaya. Kwa maana hiyo hasa nilikuwa nashindana nao mazoezini, kwenye mechi nilikuwa rahisi. Kwa nilikuwa nachukulia hali ambayo nakubana na mabeki ambao nilikuwa nao, sasa nakuja kuvuta taswira ya mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo ikizingatia katika sababu swali lako lilikuwa katika upande wa Simba na Yanga, naangalia Yanga kuna nani, kwa kuna Nsajigwa, kuna nani meneja wa timu ya taifa Jaribu Cannavaro, kwa kipindi hicho alikuwepo wengi wengi tofauti tofauti.
Nadir Haroub.
Kwa nikiangalia uzito huku na uzito wa kule, najua sasa nikifanya huku kule nitakiweza. Na ikopo nafikia kesho mechi, nasema bwana, kesho mimi lazima nifunge. Hata kama Yanga watashinda, lakini lazima nifunge. Kwa ile kauli mimi ilikuwa inaniweka kichwani na kuwa katika hali ambayo na deni, kwa sababu nishasema kile kitu ambacho natakiwa nikifanye, kwa niweze kukifanya. Hasa wakati huo kumbe nikisema kwamba kesho lazima niwafunge, na wao pia kumbe wanakaa na walimu na viongozi, huyu kwa nini anasema kesho anatufunga, au kwa nini leo anasema anatufunga? Mna maana hamwezi kumkaba, hamwezi kufanyaje? Kwa mabeki wao wanapokuja sasa wanakuja na ile kauli ya kusema na Mgosi asifaje, asifunge. Inapotokea labda kama sasa hivi huyu striker wa Yanga Mayele anavyokamiwa kwa sababu kila siku anafunga, wakina Boko, wakina Kagere, yani mchezaji yote ukiwa unafunga beki anakuja anasema bwana leo ngoja nipate umaarufu kupitia huyu asiweze kufunga. Kwa mimi kwa kariba yangu jinsi nilikuwa nacheza, nilikuwa napenda sana kukabana na watu ambao wanasema bwana huyu leo asifanye kile kitu fulani. Kwa maana akifanya vile mimi natumia mistake zake yeye kuweza kufanikisha kile ambacho nakihitaji. Na mimi nilikuwa najipanga katika dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15 basi niweze kufanya kazi yangu, kwa sababu dakika ya kwanza mpaka 15 mchezaji hajakusoma leo umekujaje, lakini vile hajajua kwamba katika rhythm yako leo akukabe vipi. Kwa wakati anafikiria mchezo unazidi kwenda kwamba leo Mgosi kaja katika staili gani, mimi najitahidi kwamba katika muda ule niweze kufanikisha swala langu, na nikopo sichezi mbali na eneo la goli. Lakini ilikuwa ni mwepesi kuomba mipira ya nafasi kwenda golini, kwa maana goli letu ni lile pale mbele, mimi siombi mpira katikati. Nataka kuja kufunga huku, basi nitatoka kule, huyu midfield wangu mimi aweke pasi kule ili nipite speed huku niende nikachukue mpira niende nikafunge. Kwa ni vitu ambavyo nilikuwa napenda sana pasi za kwenda njiani, so pasi za kuja kupiga sijui 1 2 nini. Lakini vile ni mtu ambaye nilikuwa najiamini, kwa maana mazingira ya 1 against 1 nilikuwa sirudi nyuma, kwa sababu nilikuwa na speed, nilikuwa naweza kupiga chenga. Kwa maana beki yoyote kuja kabla na mimi 1 against 1 lazima awe fiti vizuri, lakini kwa najua kuuficha mpira. Kwa ndio vitu ambavyo vinasaidia mimi nikisema na kesho nafunga, natokea kweli kufunga, na Mungu alinisaidia nikanafunga kila siku. Kitu ambacho nilikuwa nakishindwa kukitekeleza ukikifanya ni kuvunja rekodi ya Mwalimu Kibadeni ambaye alifunga goli 3 katika mechi moja. Na sio kwamba nilikuwa sipati nafasi ya kufanya hivyo. Nilikuwa nafunga mpaka goli 2. Sasa kule kukamia kuja kusema sasa ndo leo ndo nafunga goli 3 navunja rekodi, unakuta kwa napata nafasi na kosa. Kwa tunakuja kule kule sasa, ukiwa unakamia kitu uweze kukifanya, lakini katika nomo unafanya kazi. Kwa maana mabeki wengi wa Yanga walikuwa wanikamia mimi siweze kufunga. Wakinikamia wanafanya mistake naweza kuwafunga. Lakini vile vile nikumbushe historia moja katika mechi ambayo tulikuwa tunaiulizia, ili nafikiri ilikuwa ni raundi ya kwanza. Raundi ya pili na pia ndo mechi ndo ligi ambayo nilikuwa mfungaji bora kama sikosei. Mzungu katika mahojiano ya redio na waandishi habari na magazeti kuulizia kwamba Mgosi na nini, kuulizia ni ule ukali wangu wa kufunga magoli kuwafunga Yanga. Alivyouliziwa, alivyohojiwa, niliona klipu akizungumza kwamba hamjui Mgosi, lakini pia hajaja kwa ajili ya Mgosi, na kama yeye ndo alikuwa anaongoza kwa ajili ya kuwafunga Yanga basi hawezi kuwafunga Yanga. Kwa kile kitu mimi nilikipata nikakifanyia kazi, nasema kama huyu amehojiwa amesema hivi, tayari naye washamuingiza katika mentality ambayo ya kumtafuta huyo Mgosi ni nani huko uwanjani ili aweze kufanya vizuri ili naye pia awe bora zaidi. Kwa katika mechi hiyo nilifanikiwa kumfunga goli 2, na goli la kwanza kati namfunga nilimwambia bwana, mimi ndo Mgosi na tayari nishafanyaje, nishakufunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa najiseti kutokana na mazingira jinsi yalivyo, lakini nilikuwa napenda sana kufanya kile kitu ambacho nakihitaji ukifanya kusaidia timu yangu.
Kumbe kocha, wachezaji wanapokuwa wanaona sehemu labda kuna mtu ameongea kitu kumuhusu, ile inakuwa inajenga hasira na kusema kwamba ninapoenda kwenye mechi husika kuna kitu lazima nikakifanye.
Yaani katika mpira wa Tanzania chochote ambacho kinaandikwa kwenye gazeti, chochote ambacho kinazungumziwa na wapenzi wa mpira, wachezaji wanavipata, na katika hali ya sasa mchezaji anavyokipata kinamtengeneza yeye sasa kujiseka katika hali gani. Kuna ambao kinawatoa mchezoni, kuna ambao wanashindwa kucheza, kuna ambao wanakasirika, kuna ambao inakuwa ni faraja. Kwa mimi nilikuwa nasoma habari hizo kwa maana kutengeneza katika mechi hii watu wanakujaje, lakini timu pinzani wamezungumza nini, lakini mtu anayekabana na mimi kazungumza nini. Kwa najiseti kutokana na kile ambacho kinazungumziwa, kwa maana kama huyu amefanya hivi, amezungumza hivi, maana anataka sifa kupitia kwangu. Ili asipate sifa kupitia kwangu, basi na mimi nije kujiandaa na hili ili nimzidi sasa kile ambacho kiongea kinakuwa ni tofauti.
Swali la mwisho, kwa nini kocha kijana usiye na stress?
Kusema kweli maisha yangu mimi nimeweka nomo sana. Sio mtu ambaye nimekuwa labda na makuu sana au ni kujiweka tofauti katika mazingira ya kawaida, ni cha kwanza ambacho kinajumlisha jina hilo. Lakini vile vile ni kocha ambaye nimesema sina stress. Watu wengi wanashangaa kwa sababu gani amesema hana stress au kocha kijana, kwa maana ukiniangalia mimi jinsi nilivyo na watu walionifundisha na watu ambao nimeishi nao, kwa ni walimu wengi na ni watu wengi ambao nimeishi nao, jinsi ya kuishi nao na jinsi walivyonifundisha walimu, nimekusanya vitu vingi sana ambavyo natakiwa niwe navyo na vile ambavyo nimevisoma sasa ili uweze kuishi na wachezaji. Ninavyosema mimi kocha kijana asiyekuwa na stress, kocha kijana maana anawafundisha pia ni vijana. Kwa kipindi hicho nipo Simba Queens, timu ya wadada, nilikuwa naambia bwana, mimi ni kaka yenu, mimi ni dada zangu, nyie ni kaka zangu, na nyie ni dada zangu. Kwa maana katika maisha yetu sisi tunayoishi, hebu tuwe karibu zaidi Ili tuweze kufundishana, usiniogope, niheshimu tukiwa uwanjani, lakini katika mazingira yoyote yale muwe nomo kama vile mpo na mdogo wenu pia, nyie ni dada zangu, nipo na kaka yenu, au mimi nyie ndo dada zangu, nyie mama zangu, mimi baba yenu. Tuishi katika mazingira kwa kila sekta, tuwe katika, sasa hivi tuko uwanjani, tunatakiwa tufanye nini? Sasa hivi tupo nje ya uwanja, tunatakiwa tufanye nini? Sasa hivi tuko mazoezini, tunatakiwa tufanye kitu gani? Sasa hivi kwenye mechi tunatakiwa kufanya kitu gani? Kwa maana wale adapt kile kitu, kuna ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye niko normal, lakini kuna vitu ambavyo navihitaji. Kwa maana hiyo basi ukienda tofauti na vile ambavyo navihitaji, utakuwa umetoka katika misingi ya kuweza kutaniana na mimi, lakini vile vile ule ujana wewe huwezi kuona, ule kocha asiyekuwa na stress pia huwezi kuona, kwa sababu nitakuwa nakufokea na nitakuwa nakufuatilia, utashindwa kucheza. Kwa ni mtu ambaye nimekuwa karibu na naweza kuwa marafiki na wale ambao nafanya nao kazi, kwa maana lakini pia kila mtu anakuwa na utashi wa kile kitu ambacho anakipenda. Kwa maana nikisema kocha kijana asiyekuwa na stress, ina maana sitaki kuingiza kibaya chochote kichwani mwangu kiweze kuharibu mipangilio yangu au maisha na kila kitu. Kwa wachezaji wangu pia, ambao kitu ambacho tunawafundisha, hata tutangulie kufungwa goli 5, mimi naamini kabisa tukijifunza goli 5 zimeingiaje, basi tutazirudisha na tutaweza kupata hayo mafanikio. Kwa maana tusiharibu saikolojia yetu sisi kwa ajili ya kutangulia kufunga. Na sisi pia wachezaji, hebu kuweni kwa vile pia hamna stress, kwa maana hamwezi kuwa na kitu chochote ambacho kinawafanya msifike katika malengo yetu au malengo yao. Ndo usaili wa kocha kijana asiyekuwa na stress. Lakini sasa vile vile kuna makocha vijana wengi, lakini tutatofautisha vipi sasa katika uhalisia? Sasa huyu ana stress au ana stress, huyu kocha kijana wa aina gani? Kwa ni jina ambalo nilipenda, ni jina ambalo pia nalifanyia kazi na linasaidia katika kazi yangu mimi ninavyoishi na wachezaji wangu ambao tupo nao katika tasnia hiyo ya mpira. Ndio maana kwa sikia maana kocha kijana asiyekuwa na stress. Na pia ninavyofanyia pia kuja kuangalia burudani ya vijana wangu hata sasa hivi jinsi walivyo, utaamini kweli Mgosi hana stress na ni kocha kijana ambaye anaenda sawa sawa na vijana wake.
Anaitwa Mussa Hassan Mgosi, mshambuliaji wa zamani wa Simba. Sasa hivi ni kocha. Amefundisha Simba Queens, lakini sasa hivi yuko timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Mussa Hassan Mgosi, kocha kijana asiye na stress. Umeipata hiyo mtazamaji? Tulikuja huku bwana, asante kwa kutuangalia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi nimefikia tamati. Nilikuwa na kocha, ameeleza mengi kweli kweli kuhusiana na kutimiza miaka 10 bila uwepo wa Mafisango katika dunia hii. Amezungumza mengi kweli kweli kumuhusu hali ilivyokuwa kule Kongo, amemfahamu vipi wakati anacheza naye michuano ya Kagame hapa Tanzania. Amezungumza pia moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinamfanya awe kinara wa mabao katika mechi za dabi. Kuna picha pia hapa ameitolea ufafanuzi. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza ukaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera anaitwa Enos Town. Asante sana mtazamaji wa Laxy TV.
Majirani!